Hello, habari ya wakati huu. Kwa majina naitwa Upendo Stefano Minza, ni mwanafamilia ya Impactful Mind. Siku ya leo tulikuwa tuna event iliyokuja kwa jina la Financial Freedom. Tunaongelea kuhusiana na uhuru wa kifedha. Kwa siku ya leo nimejifunza mambo matatu tu, nitakushirikisha na wewe uyaelewe. Kuna nyenzo tatu ili kufikia uhuru wa kifedha, kutoka katika hali ya kiuchumi ambayo uko nayo sasa hivi. Nyenzo ya kwanza ni kuajiriwa, employment, inaweza kuwa ya kiserikali au NGO, kampuni binafsi. Jambo la pili ni biashara. Biashara hizi za kawaida inaweza ikawa entrepreneurship, umejiajiri hivyo au unashirikiana na wafanyabiashara wakubwa. Na jambo la tatu ni investment, uwekezaji. Katika mambo haya makubwa unaweza ukaangalia sasa wewe unataka kubase wapi, lakini sana sana katika biashara na investment ni nyenzo kuu ambazo zinaweza zikamfikisha mtu katika uhuru wa kiuchumi au uhuru wa kifedha. Sio kwamba kwenye kuajiriwa haiwezi kumfikisha mtu, ajira inaweza ikamfikisha mtu, lakini ataenda very slow, kwa sababu pale atakuwa katika system ambazo zinamcontrol yeye, sio yeye ana control system. Karibuni sana Impactful Mind. Yaani wewe kama kijana, maono yako utajua namna gani ya kuendesha maono yako na utajua namna gani ya kufikia maono yako. See you at the top.